Hujambo mtazamaji wa UoI TV popote unapotufuatilia, ikiwa ni Jumatano ya Februari 8, 2023, karibu katika taarifa ya habari iliyosheheni habari za UoI Inside, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani pamoja na msamiati wa leo. Nitakusogezea yote haya jioni ya leo ni mimi Ashura Ali. Wizara ya Mikopo UISTO yaipongeza serikali kwa nyongeza ya ada kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Zaidi ya watu 30 wauawa katika mkoa wa Somaliland nchini Somalia. Na katika michezo na burudani leo hii tunakuletea historia ya mchezaji maarufu Lionel Messi. Wizara ya Mikopo Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa imeipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia bodi yake ya mikopo kwa hatua yake ya kuwaongezea wanafunzi wa elimu ya juu malipo ya ada, jambo walilolitaja kama kuwawezesha wanafunzi wa hali ya chini. Kutoka Chuo Kikuu cha Iringa tuungane naye mwanahabari wetu Brighton Honest.
Pongezi hizo zimetolewa na Waziri wa Mikopo wa serikali hiyo Francis Steven wakati akizungumza na UoI TV.
Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu kwa sababu ilikuwa ni changamoto kwa wanafunzi sana sana katika swala zima la masomo yao, kumaliza masomo yao, kwa sababu changamoto kubwa ni ada, na tunashukuru kwa serikali yetu kwa kuliona hilo na kwa ajili ya kuongeza ada kwa wanafunzi. Imepokelewa vizuri na kama chuo kikuu cha Iringa tumepokea vizuri, na pia kama pia serikali ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Iringa tumepokelea vizuri sana. Napenda kumpongeza na kupenda kumshukuru sana pia Mheshimiwa Rais.
Katika maelezo yake, mbali na pongezi, pia amewahimiza wanafunzi kufika ofisi ya mikopo kwa wakati kwa ajili ya kusaini.
Then pia napenda kuwashauri wanafunzi wenzangu, kama changamoto ambayo imekumba sana wanafunzi wengi katika swala zima la masomo ni ada. Sasa fursa ni imetokea kwamba wafike ofisi za mikopo kwa ajili ya kusaini pesa hizo kwa haraka, kwa sababu pia kwa mfano tunaona pia deadline ya ada imekaribia, waweze kufika mapema ili kusaini ada zao ili kufanya mtihani bila bughudha yoyote.
UoI TV ilifanikiwa kuzungumza na baadhi ya wanafunzi walionufaika na kuongezewa ada, nao walikuwa na haya ya kusema.
Serikali naipongeza sana, pia nawaambia asante kwa kutusaidia sisi ambao tukopo tuna kipato cha chini, kwa sababu wameweza kutusaidia na pia wameweza kusaidia familia zetu katika swala zima la ada.
Nimelipokea vizuri kwa sababu nilikuwa napitia wakati mgumu kidogo, changamoto katika swala la kulipa ada. Nilikuwa napitia changamoto nyingi sana, kwa mfano kuchelewa kulipa ada kwa wakati, ambapo kuna baadhi ya mambo nilikuwa nilichelewa kufanya, kwa mfano swala la usajili. Ilikuwa ni vigumu kufanya usajili ukiwa haujamaliza bado kulipa ada. So mpaka sasa hivi nashukuru sana serikali kwa mchango wao wa dhati kusaidia kutuongezea ada.
Na hayo ni maoni ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa walionufaika na kuongezewa ada na Bodi ya Mikopo Tanzania. Nikiripoti kutoka katika viunga hivi vya Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Brighton Urio wa UoI.
Tukiwa bado tunasalia ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, mwanahabari wetu Diana George anatueleza wanafunzi wa teknolojia ya habari wamewaapisha na kuwakabidhi rasmi majukumu viongozi wao wapya waliowachagua. Tuungane naye kwa undani wa taarifa hii.
Uapisho huo umefanyika jana katika ukumbi wa Multipurpose uliopo chuoni hapo. UoI TV imezungumza na mwalimu mlezi wa IT Club ambaye ameeleza juu ya zoezi hilo na kutoa ushauri wake kwa viongozi hao.
Kwa kweli leo tumefanya uapishaji wa viongozi wapya. Kama mlezi wa IT Club ambayo leo imefanya uapishaji wa uongozi wapya, kwa kweli nimejisikia vizuri kwa sababu kwenye uongozi siku zote unahitaji mabadiliko. Mabadiliko ndio yanaleta mawazo tofauti. Kwa hiyo wanapokuja viongozi wapya tunatarajia kupata mawazo mapya, lakini uongozi mpya una furaha nyingi kwa sababu pia tunawapa nafasi wanafunzi kushare experience ya uongozi. Sio tu mmoja aongoze kwa miaka yote, tungetamani na mwingine pia apate hiyo experience, uzoefu, aone uzoefu wa kuongoza. Kwa hiyo ndio furaha kama uongozi mpya na kama walezi, mlezi nikiwa mmoja wapo ni mimi, tutashirikiana nao vizuri.
Kwa upande wa viongozi walioapishwa walikuwa na haya ya kuzungumza walipofikiwa na kamera ya UoI TV.
Leo kulikuwa kuna shughuli ya uapisho, tumeapa. Ningependa sana kuahidi wana IT kuwa tutashirikiana nao vema na tutakuwepo nao mkono kwa mkono kwenye project zinazotokea, na kikubwa zaidi nipende kuwasisitiza kuwepo na ushirikiano sana, na ili kwa maendeleo ya IT Club, IT we are here to serve.
Kikubwa kabisa katika uongozi huu ambao uko sasa hivi, tutakachofanya kikubwa ni kudumisha kwanza mahusiano baina ya sisi kwa sisi wanafunzi wa hapa, hasa watu wa IT, lakini pia kutengeneza mahusiano kwa watu wa nje, tunazungumzia faculty zingine.
Basi na hapa nilipo ni eneo ambalo uapisho wa IT Club umeweza kufanyika. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Diana George wa UoI TV.
Mtazamaji wa UoI TV, habari yake Diana George inatukamilishia habari za UoI Inside kwa siku ya leo. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari ya biashara na uchumi na tutakuwa naye Bland Godlove.
Wafanyabiashara wanaojishughulisha na usagaji wa nafaka mbalimbali mtaa wa Sentema wameomba serikali ya mtaa wao kushirikiana na shirika la umeme TANESCO miundombinu ya umeme ambao kwa sasa wateja kusababisha kutopatikana huduma hiyo kikamilifu. Akizungumza na UoI TV, wafanyabiashara hao walikuwa na haya ya kusema.
Biashara yangu mimi inaenda vizuri kwa sababu wateja ni wengi tu, hakuna tatizo kama hilo. Changamoto sema hapa, shida tu ni umeme. Umeme huwa unakatakata mara kwa mara. Serikali mimi naiomba tu ingekuja itusaidie transformer ile hapo ndio huwa inatusumbua sana, tunakuta muda mwingi tunakuwa hatufanyi kazi.
UoI TV imefanikiwa kuzungumza na baadhi ya wateja wa huduma hiyo, nao wana haya ya kusema.
Mashine hii hapa ipo karibu, inachukua muda mfupi kuja kupata huduma hapa. So labda kama kipindi hichi cha mvua unashindwa kwenda mashineni, mle kuna matope nini, inakuwa changamoto. Kingine kwa mfano umeme ukikata inakuwa changamoto. Sometimes hatuwezi tukapata unga.
Hii mashine kwanza, cha kwanza kama mimi nimefaidika nayo kwa sababu ipo karibu kwanza na sehemu ninayokaa, kwa sababu najua hao wahudumu wetu wapo fasta, kwa hiyo nikija saga haraka.
Na hizi ndizo faida wanazopata wananchi wa Sentema juu ya mashine hii. Nikiripoti kutoka mtaa wa Sentema, ni mimi Brand Godlove wa UoI TV.
Asante Bland Godlove kwa habari hizo za biashara na uchumi. Kama ndo kwanza unaungana nasi, tambua kuwa UoI TV tunaendelea kulonga kidigitali na wewe. Tupate tangazo fupi, tukirejea Samson Daudi atakuwa hapa kutupitisha katika anga za kimataifa.
Watu 34 wameuawa katika mapigano yaliyozuka kwenye mkoa wa Somalia uliojitenga wa Somaliland. Mapigano yalizuka mashariki mwa Somaliland asubuhi ya jana kati ya vikosi vya mkoa na wapiganaji wanaoipinga serikali, mwezi mmoja baada ya watu 20 kuuawa katika maandamano kuhusu udhibiti wa maeneo yanayozozaniwa. Somaliland ilijitenga na Somalia mwaka 1991, lakini uhuru wake haujatambuliwa kimataifa na imeshuhudia Upinzani mkubwa dhidi ya madai yake ya ardhi kwenye mpaka wa mashariki na Puntland ambao ni mmoja ya mikoa ya Somalia yenye utawala wake wa ndani. Kwingineko ni kule nchini Korea Kaskazini ambapo tunaarifiwa kuwa maafisa wakuu wa jeshi la Korea Kaskazini wamesema watapanua na kuimarisha mazoezi ya kijeshi ili kuhakikisha utayari wao wa kivita. Ahadi hiyo imekuja katika mkutano wa Jumatatu uliosimamiwa na kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong Un. Ajenda hiyo iliongozwa na swala la kupanua na kuzidisha operesheni na mazoezi ya kupambana na watu wa Korea ili kujiweka tayari kwa vita.
Asante sana Samson Daudi kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Tupate tangazo fupi, tukirejea Sports Lady wetu Jane John atakuwa hapa kutupitisha viwanjani. Nikusihi endelea kusalia nasi.
Aliyefunga magoli 91 kwenye msimu wa 2011-2012 na kufanikiwa kuvunja rekodi iliyodumu miaka 39 ndani ya msimu mmoja tu kwenye ligi kuu za Ulaya. Msimu wa 2014 alipeleka timu yake ya taifa kwenye fainali za kombe la dunia huku timu yake ikipoteza mbele ya timu ya taifa ya Ujerumani. Mbali na kuipoteza huko, alishinda kiatu cha mchezaji bora. Huyu ni Lionel Messi. Lionel Messi alizaliwa mnamo Juni 28, 1987 mjini Rosario nchini Argentina. Alianza maisha yake ya soka mtaani na mwaka 1995 alijiunga na timu ya vijana iliyoitwa Newell's Old Boys. Alipofikia miaka 13, familia yake ilimpeleka katika timu ya Barcelona na kuanza kucheza timu ya vijana chini ya miaka 14. Katika maisha yake ya soka la kulipwa akashinda tuzo na makombe yote ya mashindano aliyoshiriki. Mnamo mwaka 2005 aliisaidia timu yake kushinda kombe la ligi ya mabingwa barani Ulaya. Mpaka kufikia mwaka 2019 alikuwa ameshinda tuzo ya mchezaji bora duniani, yani Ballon d'Or. Mafanikio zaidi ya Lionel Messi naweza kusema ni kushinda tuzo za ufungaji bora ligi kuu Hispania, ligi ya mabingwa barani Ulaya na hata kwenye michuano ya kombe la dunia. Itakuwa sijamtendea haki Lionel Messi kama sitataja tuzo yake ya mchezaji bora wa familia za kombe la dunia 2022 zilizochezwa nchini Qatar. Mwaka 2022 kwa Lionel Messi ndio ulikuwa mwaka bora sana kwake, kwani ameweza kutoa mataji makubwa matatu huku akiwa amevalia jezi yake ya timu pendwa ya taifa lake Argentina. Makombe hayo ambayo ni Copa America, Finalissima na mwisho ni kombe la dunia kule nchini Qatar. Hii itabaki kuwa historia kubwa sana kwake, hususani kwenye maisha yake ya soka na kudhihirisha kuwa yeye ni mchezaji bora wa muda wote. Kilichobaki ni kutwaa tuzo ya 8 ya mchezaji bora wa dunia. Makala haya yameandaliwa na kusoma kwako na mimi Sport Lady Jane John wa UoI TV.
Shukrani sana mwanamchezo wetu Jane John kwa habari hizo za michezo na burudani. Kabla ya kuhitimisha UoI TV habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwake Nehemia Zomari.
Miti ni moja ya nyanja pendwa kabisa ambazo zinasaidia katika kufanikisha mapishi mbalimbali yanaendelea katika jamii zetu. Naam, nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa UoI TV katika kipindi chako pendwa kabisa cha msamiati wa leo. Na leo tutakwenda kuangalia msamiati wa seledani. Seledani ni jiko linalotumia mkaa. Basi nikukaribishe tuungane na wanafunzi Ndani ya viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa wakitutungia sentensi kutokana na neno seledani.
Jina naitwa Irene Severin, ni mwanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa. Nitatunga sentensi kwa kutumia neno seledani. Nyumbani kwetu tunapikia seledani.
Kwa majina naitwa Diana Mespeles, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Sentensi yangu ya leo, mama ntilie wengi huoka mikate kwa kutumia seledani.
Kwa jina naitwa Laina Francis Kunzugale, nasoma katika Chuo Kikuu cha Iringa. Katika siku ya leo ningependa kuzungumzia zaidi kuhusu seledani. Labda kuhusu msamiati nitungie sentensi moja. Hapo zamani kaka yangu alikuwa anatumia seledani kwa matumizi ya kupika chakula.
Ndani ya viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa wanafunzi wamepata kututungia sentensi kutokana na msamiati seledani. Wameweza kutufahamisha na kutujuza nini maana seledani. Nyuma yangu ni jengo ambalo wanapenda sana kulitumia kwa shughuli za kibiashara na hususan shughuli hizo huendeshwa kwa kutumia seledani. Seledani nyingi ama matumizi mengi ya seledani huathiri mazingira hususan kwa viumbe hai. Kwenye msamiati wa leo ulikuwa na mimi Nehemia Zomari wa UoI TV. UoI TV, tulonge kidigitali.
Na hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati seredani. Mtazamaji wa UoI TV, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Kwa niaba ya chumba cha habari, nikushukuru kwa kutuamini na kuendelea kutufuatilia. Nikusihi usikose kuungana nasi Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 kamili jioni. Pia usisite kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, Telegram na Twitter @UoI Television. Ulikuwa nami Ashura Ali, nikutakie jioni njema, asante na kwaheri.